Tumeanzia kituo bwana. Kwa hiyo hii ni kata, kituo cha afya.
Kituo cha afya. Kituo cha afya. Ndio maana nikawasema kule, yaani ukikuwa na akili ambayo inafanana, kuna haja kujenga miradi mikubwa, nguvu mnaweka pamoja. Yaani ni vitu vya ovyo tu kabisa.
Yaani hiki ni kituo cha afya.
Lakini kwa sababu watu wakiambiwa ukweli wanalia,
Wanasema. Kwa hiyo bwana,
Sasa mtendaji,
Kijiji cha Ruvu Stesheni, na kwa sasa tuko kwenye ngazi ya awali ya msingi kama unavyoiona kwa ajili ya kukimbizana na hali ya hewa. Tumeshalipia matofali 8,000, lakini pia tumeshanunua vifaa vya awali vyote vya kutengenezea. Mafundi wanafanya kazi asubuhi, mchana mpaka na usiku, taa kama unavyoziona.
Ili mkandarasi anasema mbona changarawe unachelewesha sasa hiki.
Nimeshazungumza naye tayari. Shida ilikuwa jana ningepeleka, lakini jana nilikuwa na mkutano mkuu. Leo hii nimeshaandaa mkuu ningepita tangu asubuhi, lakini nimekaa nafikiri Jumatatu
Kwa hiyo hii tunajenga kwa force account. Kwa maana kwamba hela zote za mradi huu zipo zimekamilika.
Zipo.
Kwa hiyo maana unachoniambia kwamba hili jengo linakwisha lote.
Ndivyo alivyotuambia mkandarasi kwamba jengo letu
Mkandarasi si anatumwa tu. Wewe mwenye mali hela yako inatosha kumaliza kazi.
Inatosha. Inatosha.
Lakini mheshimiwa diwani, mimi nikwambie, sasa mimi nafahamu, najua historia ya hapa. Sijui mmemalizaje swala kujenga ninyi alafu jengo hili bado anamiliki mtu mwingine. Hii kesi ya hili kumilikiwa na mtu mwingine mmemalizaje? Kipindi kile sikuwa nasema hii sijui na nani sijui na nani au alishakabidhi.
Mheshimiwa, naweza kueleza?
Eh?
Naweza kueleza.
Hebu mueleze.
Tulishakaa na uongozi wa madrasa na msikiti, maana wao ilikuwa chini yao. Wakati mimi nataka kuanza process za ujenzi, tuliwaita na serikali na mkurugenzi. Tukakaa, wakatuandikia kwa maandishi kutukabidhi, sasa liko serikalini. Wakati tunataka tuanze, tukawamuuliza engineer, tunaweza kufanya hizi zikawa kama wodi tukakarabati kama ile itakayobakia au tukaongeza tukaomba wahisani? Akasema si shauri wala sitaki.
Wataalamu wanapofikia kusema vile, wanafikia kusema vile kwa kukataa kuingiza hela kwenye eneo hilo ili waje kuonekana wao wameharibu. Na ndio maana sasa hivi tunagombana, unakwambia tofali za nchi 5 ukitaka tununue sisi hatutaki. Ila kama mtafanya nyewe wenyewe tumieni. Kwani madhara tunayowakataa pale ni nini? Tunakataa kwa sababu hizi hela zilizotumiwa za nani, au tunakataa kwa sababu hazina ubora zitaharibu maisha ya watu? Sijui kama unanielewa.
Sawa sawa.
Yaani sawa sana kusema na gorofa hapa haliruhusiwi kujengwa kwa hela zangu. Ila wewe ukiwa nazo jenga. Nini maana yake hiyo?
Anaogopa lawama.
Sasa mimi nataka kuambieni mambo mengine tusiwaulize. Ile hela iendelee kufanya hii kazi. Lakini hii wasije na wazo wa kusema tubomoe hii, sisi tunaifanyia ukarabati, tunaendelea watu kulala humu ndani.
Mpaka watu wa TRC niliwaandikia barua kuomba ukarabati, wakaja mainjinia wakasuggest kabisa ikarabatiwe, wako tayari, na niliwaomba kwamba naomba mnisaidie. Wakakubali, lakini wale wamekuja wakasema
Fitina ya wilaya ikaingia.
Ngoja.
hapana, wala kuondoka.
Kwani wao wanake wale wangefanya ukarabati, manake wasingewapa fidia hii.
Ile ilikuwepo na huu ukarabati nimeomba mwingine.
Sasa sikiliza. Ishi hapo hapo. Tuendeni sasa tukaombe sisi. Tuanzishe tena huo mchakato.
Nianze kuomba upya.
Twende tukauanzishe upya kabisa huo mchakato. Mwanzo kabisa. Kama kweli kuna dalili uliona wako tayari, twende tukauanzishe. Kwa sababu gani? Hili jengo ni bora, unaondolewa tu juu, unalikabati katika sura nyingine, linapigwa rangi nyingine ili watu wanalazwa huko dini.
Ndio hapo ndio madirisha mengine ya vioo weka huko.
Tulisema vyote tungefanya.
Sababu jengo
Tena gharama ndogo. Labda mheshimiwa mbunge, mimi nitakuchangia kwenye swala hilo kwa sababu mimi ni mjumbe wa serikali ya kijiji na vile vile ndo na kaimu mwenyekiti wa kijiji.
Ndio.
Mwenyekiti katoka, lakini masuala ya mtendaji inaonekana injinia ina maana ana sauti kubwa kuliko wanakijiji, yaani serikali ya kijiji ambao ndio wenye mali yao.
Hamna kitu.
Hilo ndio lilokuwepo mheshimiwa mbunge, ninachokufahamisha.
Hamna. Kama mlikuwa mnamshawishi atumie hela hii huku, ndio maana amekataa. Lakini kama mlikuwa mnataka hili liendelee na mali yenu, kwa sababu hii nyumba yenu nyie, hivi wewe mtu nyumba yako anakulazimisha kubomoa?
Mheshimiwa Mbunge, bahati nzuri mwaka uliopita sisi tulikuwa kwenye kamati hii na Mheshimiwa Chamba alikuwepo. Na sisi kamati tulikuja tukajiridhisha ili likarabatiwe. Tukaomba hapa paimarishwe, hapa maji tukutaja yanajaa.
Tujaze vifusi.
Tujaze vifusi, tuweke changarawe.
Na ndio tukaanza vifusi kuweka hivi.
Ndio makubaliano mpaka tunatoka yalikuwa hivyo. Na mimi nilipofika
Injinia akaja
Mchanga lini?
nikaona hivi, nikaliona hivi nimeshangaa.
Udongo ule nilianza kuweka
Tulikuta na tukajiridhisha, tukasema likarabatiwe, zitafutwe hela zitengenezwe. Lakini kingine Mheshimiwa Mbunge, kwenye huku kwa sababu hizi fedha nadhani tunatumia lokufundi, si ndio? Naomba kamati zisimamie. Mheshimiwa Chamba, tunaweza tukabana tukajenga jengo zuri na tukabakisha hela tukanyongeza tukatengeneza kitu ambacho kilikuwa cha mfano.
Na kubaki na hela hapo. Mimi nawaelezeni.
Sasa hapo ndo kwenye changamoto, kwa sababu kwenye quotation mimi nilikuwa nataka kufanya ziara kwa ajili ya kuongea na hizi serikali zenye miradi yote na wanipe quotation zao, kwa sababu kwenye mchanga ilifika sehemu mpaka 120,000, wakati mchanga uko pale 70,000.
kwenye utaalamu kamati.
Haiwezekani.
Hata kama
Haiwezekani, tukubaliane.
Haiwezekani.
sijui umenielewa, hata kama watazidisha, lakini labda 80,000 tuseme au 90,000, lakini leo wamekubaliana 95,000
Haiwezekani.
95,000
baada ya kumbana kitu kama kokoto.
Ngoja na nani?
Nitaka sasa nipitie quotation yangu afu tuone tutashauriana vipi. Nilikuwa kwenye hili nasikia kwenye masikio yangu sijaona, lakini kwenye hilo niliomba sana tuingilie kati. Kwa sababu gani? Mchanga mimi 95,000.
Haiwezekani.
pale shilingi 70,000 mpaka
Haiwezekani.
Juzi kuna mtu kasimamishwa kazi kwa kuzidisha
60,000 ukipata mchanga mwingi.
Haiwezekani.
3,000 tu kwa ajili ya mfuko mmoja 18,000, mfuko 15,000 ikazidisha 3,000 kwa 18,000.
Haiwezekani.
Kwa sasa sisi tuko Ruvu, mfuko nini mchanga 95,000 kweli inaingia kwenye akili?
Yaani tunachoomba
Haiwezekani.
Mheshimiwa Mbunge,
engineer afosiwe atoe quotation.
Ina injinia ndio maana leo hakuwepo hapa.
Hataki kutoa quotation ya jengo.
Nasema hivi, ngoja kwanza, ngoja kwanza. Hela walipaji si nyinyi?
Sisi kamati inalipa
kamati ndio serikali.
Okay. Unawezaje kulipa shilingi 90,000 na wakati wewe unajua bei halisi ya mchanga?
Wamempa mkandarasi supplies.
Nasema hivi, hakuna utaratibu wa huo,
supplier.
Supply.
hatutaki kusikia.
Mbunge anataka nikutolee mfano jengo la Mahundi milioni 885. Kamati isingesimama mambo yangeenda vibaya.
Haiwezekani.
Kwa hiyo hiyo ndio
Wataalamu hao saa zingine yani unaletewa bei na mkurugenzi anakuambia mimi nimefanya utafiti.
jengo, hatujui thamani ya jengo,
Ilitokea ugomvi, wamejenga na hela imebaki, wamejenga vyoo 10 juzi.
lakini tayari kwenye fundi amekadiriwa kulipwa